Leo nikikuuliza, je, sura ya Yesu ni ipi? Utabaki na maswali mengi, utasema nisije nikakufuru, bora nikae kimya. Lakini siku ya leo nakuletea moja kati ya historia ya kipekee ambayo inamhusu nabii aliyetaka kuwa kama Yesu Kristo na kuwa na imani ya kuokoa ulimwengu. Kila mtu yupo duniani na imani yake. Leo ni siku nzuri sana. Mimi naitwa jimmygodfrey, hii inaitwa BONGOSTARMEDIA. Leo wacha nikuletee historia kumuhusu mwanamke wa kipekee aliyehitaji kuwa nabii wa kike ambaye atakuwa kama Yesu na akiwa ana lengo la kutaka kuokoa ulimwengu. Kuna watu wanaofanya uhalifu mbaya dhidi ya wengine wote kwa jina la dini. Hii ni mbaya sana kumjaribu Mwenyezi Mungu bila kujua ni dhambi. Na katika makala hii siku ya leo tutaangalia maisha na mienendo ya nabii huyu wa kike ambaye alitarajia atakuja kuokoa ulimwengu. Huyu anaitwa Margareta Peter. Alizaliwa katika familia kubwa ya huko Uswizi karibu miaka 1794. Akiwa na umri mdogo sana, alionyesha shauku ya ajabu ya kidini. Kufikia umri wa miaka 6, Margareta alikuja kuwa mhubiri mkubwa sana ambaye alivutia wahubiri wengi duniani na akawavutia watu wengi ambao walikuwa na imani na dini ya Kikristo. Aliwavutia watu wengi sana. Baadaye alikuwa ni mtu ambaye anafafanua vizuri sana Biblia kuliko wahudumu wengi ambao wamekomaa haswa katika dini. Alikuwa na utu, alikuwa ni mtu imara na aliweza kuwatawala watu wengi kiroho. Familia yake alitawala pamoja na majirani zake. Watu wengi waliokuwa karibu yake aliwageuza na kuwa wanafunzi wake. Alipofikisha umri wa miaka 20, Margareta alitangaza kuwa yeye ni nabii wa kike. Alianzisha kutaniko dogo katika kijiji chake. Hapo alianza kuhubiri, akapata sifa na wafuasi wake wote huko nchini Uswizi wakaweza kumfuata. Ilipofika mnamo mwaka 1823, Margareta alianza kuzingatia uwepo wa shetani. Aliweza kuwafundisha wanafunzi wake kwamba shetani sio mtu mzuri. Baadaye aliweza kuwafundisha wale waliokuwa wanamwamini kwamba shetani sio mtu wa kuogopwa. Ghafla baadaye akaweza kubadilika, akaona maono ya shetani kwamba anahitaji kuitawala dunia. Aliwatuma wafuasi wake ambao walikuwa ni wafuasi 10 waliokuwa ni wafuasi wa kujitolea, akawaambia wakusanye silaha zao zote kali na kuanza kusali, kwa sababu vita ya mwisho kati ya shetani na Yesu vilikuwa karibu kuanza. Kulingana na maagizo yake, wafuasi wake kweli wakaenda kukusanya mashoka, wakakusanya marungu, wakakusanya na silaha zozote ambazo waliweza kuzipata, na baadaye wakajifungia katika chumba, wakawa wanasali, tena wanasali sana. Margareta aliwaambia kwamba pepo wasioonekana walikuwa wameizunguka nyumba hiyo ambayo ndani yake walikuwa wanasali. Kisha wakapiga mayowe kwamba walikuwa wamevamiwa, shetani alikuwa amewavamia, anataka kuwaangamiza. Margareta akawaamuru wafuasi wake waanze kurusha silaha. Kweli walianza kurusha silaha zao kwa mashetani, na hii iliendelea kwa masaa kadhaa wakiwa wanaendelea kupambana, wakati ambao na kipindi ambacho waliweza kuharibu sana vitu ambavyo vilikuwepo katika jengo hilo. Kibaya zaidi, walishuka hadi ghorofa ya chini na kuanza kugonganisha, huku wakiamini kuwa wanawafukuza mapepo, na kweli wangeweza kuwafukuza hao mapepo wabaya. Waliendelea hivyo hadi majirani baadaye wakawaita polisi. Baadaye polisi wakafika. Walipofika wakawakuta wafuasi wa Margareta wakiwa hawajitambui, yani wamepigana haswa na hewa, wamechoka, wapo hoi. Siku iliyofuata huyu mwanamke anayefahamika kama Margareta aliwaambia katika kutaniko lake kwamba maumivu zaidi yalihitajiwa na ilitakiwa wapigane na Ibilisi. Huku wafuasi wake waliokuwa wakiendelea kumwamini sana wakaendelea kuchapana. Margareta akatangaza kwamba mzimu wa mama yake aliyekufa ulimwamuru ajitoe dhabihu, yani ajitoe sadaka. Dada yake akajitokeza na kusisitiza kwamba badala atolewe Margareta, basi yeye yuko tayari kutolewa kafara. Margareta alikubali na kuanza kumpiga dada yake kwa kibari cha chuma. Washiriki wengine katika kutaniko hilo baadaye wakajiunga, na punde si punde dada mtu akafariki. Kweli wakafanikiwa kumuua dada yake na Margareta. Mfuasi mmoja alipolalamika, huyu Margareta alimhakikishia kwamba dada yake angefufuka baada ya siku ya tatu. Baada ya kifo cha dada yake, Margareta kisha akawaamuru wafuasi wake wamsulubishe na yeye pia. Mwanzoni wafuasi wake hawakutaka, lakini aliwahakikishia kwamba angefufuka baada ya siku 3. Walitengeneza msalaba, baadaye wakaweza kumpigilia misumari katika mikono yake pamoja na viwiko vya mikono yake pamoja na miguu. Kisha akawaamuru wamchome kisu katika moyo wake. Walijaribu kumchoma lakini hawakufanikiwa. Hivyo walichukua nyundo na nguzo na kumpiga kichwani. Muda mfupi baadaye kutaniko likakusanyika kuzunguka mwili huo, na baadaye wakaanza kusali wakingojea Margareta afufuke katika siku ya tatu. Lakini siku 3 zilipita, Margareta na dada yake ambaye tayari alikuwa amekufa hawakuweza kufufuka. Baadaye wahumini walihukumiwa kwa mauaji na hatia na kupewa kifungo cha kuanzia miezi 6 hadi miaka 16 gerezani. Kama maandiko ambavyo yalisema, kutakuwa na manabii wengi wa uongo, na ndivyo kilichoweza kutokea kwa huyu Margareta na ndugu yake. Ndio maana watu wengi ambao wanaamini katika dini sahihi wanasema tujihadhari dhidi ya manabii wa uongo ambao wamekuja duniani kwa lengo la kuiteketeza dunia. Karibu sana, mimi naitwa jimmygodfrey, hii inaitwa Bongo Star Media. Siku ya leo tumeweza kumtizama nabii wa kike, nabii ambaye alikufa kifo cha aibu akitaka kuuokoa ulimwengu kama alivyotaka kuuokoa ulimwengu Yesu Kristo. Karibu sana, ili kila siku kuwa mtu wa kwanza kupata historia zetu mbalimbali. Tizama chini ya video hii kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze kisha bonyeza alama ya kengele. Karibu sana.